Maafisa usafirishaji maarufu hapa nchini kama bodaboda wamekula kiapo cha ubalozi wa ulinzi wa mtoto wa kike dhidi ya mimba za utotoni na kuahidi usalama kwa watoto hao katika mikono yao.
Sisi kama vijana ambao tunahusiana na swala la usafirishaji tunatoa ahadi kubwa kulingana na elimu ambayo tumeipata leo. Tunaenda kuifanyia kazi kwa nguvu zote. Hakika watoto wa shule watakuwa salama na watoto ambao wako chini ya miaka 18 watakuwa salama kupitia sisi ambao tunasafirisha abiria. Sisi tutakuwa ni mabalozi ambao ni wa kuaminika kupitia hii semina ambayo tumeipata leo.
Katika semina hii ambayo imetolewa na shirika la SOS ni semina nzuri sana ambayo imetufungua sisi kiujumla, kwa sababu wenyewe wanahusika sana na kupinga ukatili wa mimba za utotoni. Kwa sisi kama umoja wa bodaboda tutahakikisha kwamba tunakuwa mabalozi wazuri wa kuhakikisha tunapinga ukatili ambao unatokea kwa watoto wa chini ya miaka 18. Lakini pia tunachokishauri kingine, elimu hii iweze kwenda mashuleni na katika sehemu ambazo tunaziishi, kwa sababu unaweza kukuta hii elimu inatufikia sisi, lakini kuna hawa wa chini au mitaani haiwafikii. Kwa ushauri zaidi, ikiwafikia na hawa itakuwa imewaokoa watoto wengi zaidi.
Kiapo cha mabalozi hawa kimekuja kufuatia shirika lisilo la kiserikali la SOS Children's Vilaage mkoa wa Iringa kutoa mafunzo ya ulinzi na usalama wa mtoto kwa mabalozi hawa wapya zaidi ya 160.
Cha kwanza, ujumbe umeenda kwa bodaboda mwenyewe, kwa sababu umeandikwa mimi ni balozi, nitamlinda mtoto dhidi ya ukatili na mimba za utotoni. Kwa hiyo bodaboda mwenyewe kwanza ni target. Kwa hiyo akiona na mwingine itamwambukiza. Kwa hiyo tumewalenga wasafirishaji wa vyombo vya moto, hasa bodaboda na bajaji na vijana wengine kwenye jamii.
Victor Mwaipungu ni meneja wa SOS Iringa, amesema lengo la kufikia kundi hilo la usafirishaji ni kufikisha ujumbe sahihi kwa madereva wenyewe pamoja na abiria wanaowasafirisha na ulinzi shirikishi katika jamii na kuhakikisha kila mtoto wa kike anakuwa salama dhidi ya mimba za utotoni. Martine Chuwa, Afisa Ustawi wa Jamiii Mkoa wa Iringa, Mrakibu Msaidizi wa Polisi na Mkuu wa Upelelezi Kituo cha Polisi Kibao Mary Haule wamesema vitendo vya ukatili na ulawiti vimekuwa vikitaja vijana katika sekta ya usafirishaji kuwa kisababishi katika matukio hayo.
Utaona katika mafunzo yao nimeweka pia na sayansi ya malezi kidogo, ili kuwakumbusha wao pia ni wazazi, walee watoto katika njia njema, wawe vijana wazuri, waweze kuwa watu waaminifu wa baadaye. Kwa hiyo utaona mafunzo tumelenga sana afya ya uzazi kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Alikuwepo yule afisa afya, mratibu afya wa mama na mtoto wa wilaya Kilolo kama mkufunzi. Alafu kuna elimu ya malezi, lakini na elimu ya kujitambua, life skills, ambayo nimeitoa mimi pale. Nilikuwa jaribu kuwaambia vijana namna gani wao wajitambue kama wanaume, wajitambue kama wasichana, na wajibu nini kwa jamii katika kuzuia vitendo vya ukatili, katika kuhakikisha watoto wanapata malezi bora. Kwa kweli nimewaambia vitu vya maana sana, na tunaamini elimu hii wao watakuwa ni mabalozi wazuri kufikisha katika wilaya nzima ya Mufindi, lakini na mkoa mzima wa Iringa na mahali popote watakakoenda.
Wao kama bodaboda tumewahamasisha wakaelimishe wenzao, wawe mabalozi, kwamba hata wakikutana mabinti wakijua ni wanafunzi wanafanya vitu tofauti, wasiwaache, wawaambie ili wasije wakaharibiwa, kwa sababu akiharibika mmoja tutakuwa tumepoteza nguvu kazi kubwa, na serikali inaingia gharama sana kusomesha wanafunzi. Tunajua elimu bure, kwa hiyo serikali imejikita sana. Sasa wakiwaambia ukweli, basi hawataharibiwa, hata hivyo serikali pia haitaingia hasara. Sasa ili tusiendelee kuipa serikali hasara na ili watoto wetu wa kike watimize ndoto zao, basi ni kuambia ukweli kwamba mimba za utotoni zina madhara, wasubiri mapenzi watakuta tu, wasiharakie maisha. Wao ni wanafunzi, ujana wao walime, basi uzee wao wavune.
Kuna malalamiko kwenye jamii kwamba wenyewe ni sehemu ya kuwapa wajawazito watoto wa shule. Kwa hiyo leo tumekuja kuwafundisha maana ya elimu ya afya ya uzazi, maana namna kulinda mtoto wa kike, lakini pia na kumtetea mtoto aweze kusoma na kumaliza masomo.
Afisa Tawala Wilaya Mufindi Ndugu Robert Kileo kwa niaba ya mkuu wa wilaya amepongeza shirika la SOS kwa kutoa mafunzo pamoja na jacket na t-shirt maalum ambazo zitasaidia kupeleka ujumbe kwa jamii.
Cha kwanza tujiulize kwa nini wameitwa bodaboda. Kuna makundi mangapi hapa Mufindi na kwa nini mmeitwa hivyo? Semina hii au mafunzo haya yameandaliwa na SOS.
Semina hii inalenga kupinga ukatili na mimba za utotoni. Kama alivyosema ndugu yangu mwanzo, ukimwona mwanamke yoyote au binti yoyote ana ujauzito, kapewa na nani? Na mwanaume. Na wanaume ndio sisi, nyie na mimi. Kwa hiyo hii ni semina imeitwa kwenu, lakini ni manufaa kwa wote. Nyinyi mmeitwa kama mabalozi, mkafikishe ujumbe katika jamii, lakini nyinyi iwe ndio picha ya kwanza ya kuwa kielelezo tosha cha kupinga haya yanayotakiwa kupingwa, ukatili na mimba za utotoni.